Niruhusu kwa sababu ya wakati ulivyo leo nishiriki neno la Mungu ambalo Mungu ametia maishani mwangu na kwenye moyo wangu, na ni neno ambalo kwangu linanifinyilia sana kila wakati ninapofikiria juu ya huduma na kazi ambayo Mungu ametuitia. Ninafikiria na ninajiweka kwenye nafasi ile na ninamkumbuka Mungu na kazi ambayo amenipa, na ni kweli ninajua ya kwamba ninahitaji kuwajibika, maana siku moja nitasimama mbele yake na nitajibu juu ya kazi ambayo amenipa, na si kazi peke yake, juu ya nafasi ambayo Mungu amenipatia kila wakati vile nilivyoitumia. Na siku ya leo ninataka kuleta neno la Mungu ambalo kwa Kiingereza ni the privilege of serving with God. The privilege of serving with God. Kwa Kiswahili hili neno privilege nimejaribu kutafuta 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 na Kiswahili ni gumu, kwa hivyo mtanitumia nitumie sana sana hilo privilege, lakini kwa Kiswahili hili privilege inaitwa ni fadhila. Ni fadhila. Ama wale wanajaribu kuifanya iwe rahisi kidogo wanasema ni upendeleo. Ni upendeleo. Na ni kama kwamba wakati tunapomtumikia Mungu kuna kipendeleo mahali fulani. Na ni kweli ninapolitazama hivyo hilo ninaona ya kwamba kuna vile Mungu ametupendelea hivi kwamba tunafanya kazi pamoja naye, ya kwamba fadhila zake ameziweka kwetu. In fact, hili neno fadhila linapoelezewa linasemekana ya kwamba ni jambo ambalo mtu amefanyiwa ama amepewa bila kuliomba ama kulipia chochote. So you can imagine hivyo ya kwamba umepewa tu hili jambo, haujaliomba. Unajua kuna mambo Mungu anafanya maishani mwetu ni si kwa sababu tuliomba. Huduma hii ambayo tuliifanya, I can kabisa tell you today that I never once prayed to become a pastor. Sikuwahi omba, sijui kama Assistant Bishop kuna siku maishani mwako uliomba ya kwamba uwe mchungaji. Hakuna. Uliza wale wengine, hata pengine wale ambao ni waimbaji. Ulikuta tu ya kwamba Mungu amekupendelea akakupatia hiyo nafasi ya kuwa muimbaji. Not really because you prayed for it. Lakini ulipendelewa na kufanya kazi pamoja na Mungu. Kwa kweli ni kupendelewa, tumependelewa. Kuna wengi walio kule nje, lakini kazi wanayoifanya na mambo wanayoifanya hayalingani na mapenzi ya Mungu, sio yale Mungu angependa wayafanye. Hawajaletwa karibu naye. Katika huduma ambayo tunaifanya tukiwa karibu sana na Mungu. Na hili ni jambo ambalo limenifurahisha sana. So watu wengine wakielezea hili neno privilege, na mliruhusu hapa nitumie Kiingereza, wanasema that privilege is an earned access or advantage granted to specific groups of people because of their membership in a social group. And wanasema pia that privilege can be based on a variety of social identities such as race, gender, religion, socio-economic status, ability status, sexuality, age, education level, and more. Sasa wakijaribu kuelezea tu what privilege is. Lakini kuna mambo mawili hapa yametajwa. That it is an earned access or advantage. So ni kitu ambacho si kwamba umefanyia kazi. Ni mahali ambapo unawekwa, unaruhusiwa kuwa mahali pale, si kwa sababu umefanyia kazi. It is just privilege, ni fadhila, ni umepewa kipendeleo. That you can just be at that place. It is just an advantage. Ni kwamba wewe umetunukiwa heshima zaidi, na ili pengine uwe mahali fulani na ufanye kazi fulani, ni kwa sababu tu umependelewa.
Mwingine akielezea masema that it is a special right. It is a special right. Ni kwamba tu umepewa tu hiyo nafasi just as a right. It is an advantage or immunity granted or available only to a particular person or group. Na kwa hivyo nafikiri haya yote yanatuelezea kwamba ukiwa ya kwamba wewe umepewa fadhila, ya kwamba umepewa the privilege, ni kwamba it is something special. It's not because you deserve it. Ni kwamba umepewa tu, umetunukiwa tu. Na katika kitabu ambacho ningependa tuangalie in the book of Acts 17:24 to 28, na ninapenda sana kifungu hiki, maana kila wakati kinanikumbusha juu ya that privilege, hiyo fadhila ambayo nimepewa. So in the book of Acts 17 verse 24 to verse 28, na mniruhusu nisome, pengine nisome kwa Kiingereza alafu tutaangalia kwa Kiswahili. Biblia inasema, the God who made the world, this is NIV translation, the God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth, and does not live in temples built by hands, and he is not served by human hands as if he needed anything, because he himself gives all men life and breath and everything else. From one man, he made every nation of men, that they should inhabit the whole earth. And he determined the time set for them and the exact places where they should live. God did this so that men would seek him and perhaps reach out for him and find him, though he is not far from each one of us. For in him we live and move and have our being. As some of your poets have said, we are his offspring. Sasa ukituwekea kwa Kiswahili nasema ya kwamba Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazawa wake. Hayo ni maneno ambayo yalizungumzwa na mtumishi wa Mungu akiwa mahali ambapo panaitwa Athene, na akiwa pale kwa sababu ya mambo aliyoyashuhudia, anataka kuwaelezea hawa watu jinsi Mungu alivyo, na kabisa vile Mungu ametutunukia fadhila, that how privileged we are, ya kwamba tunaweza kumkaribia Mungu na kufanya huduma pamoja naye, na si kwa sababu anahitaji tuifanye. Ni kweli ya kwamba amefanya vile kwa sababu tu ya kutupenda, ametupendelea zaidi. Na hivyo katika kifungu kile ni cha maana sana. Sasa nimetumia katika mada yangu, nimesema that the privilege of serving with God, na nimetumia hilo. It's not actually, sijasema the privilege of serving God, but I've said serving with God kwa sababu nina lile wazo ambalo ya kwamba tunapotumika Tunapotumika, hatutumiki tu peke yetu. Mungu hatuokoi ama hakutuumba alafu akatuachilia tukafanya kazi akaenda zake. Lakini kazi ambayo na huduma tunayoifanya, tunaifanya tukiwa pamoja naye moja kwa moja. Na ni vyema kueleza ya kwamba kazi na huduma ambayo tumeitiwa haiwezi ikafanyika kama Mungu ako mbali nasi. Tunafanya kazi pamoja naye kwa sababu yeye ndiye anayeelewa kazi hii. Na kwa hivyo tunapofanya huduma, it becomes a privilege that we are doing it together with him. We are co-workers with him. Yeye anatusaidia kuifanya, maana tukiachiliwa huduma hii, ni nani ambaye atajua tutafanya nini? Maisha haya hata kuyaishi wakati mwingi inakuwa vigumu, maana hatuelewi ni kazi ya namna gani. Sasa wacheni nielezee jinsi ilivyo gumu wakati tunapofanya kazi pamoja na Mungu. Maana ukiwa na mkubwa wako ama mtu ambaye amekupa nafasi kufanya kazi pamoja naye, inakuwa gumu sana ukijua ya kwamba yule ambaye mnafanya kazi naye usipokuwepo anaweza ifanya. Anaweza ifanya. Kwa hivyo lakini nimeona watu wengine ambao wameajiriwa kazi na wakijua ya kwamba mkubwa wao, bwana wao hawezi akafanya kile wanachokifanya, wanakuwa subua. Na ni kweli wanaruhusa kusubua kwa sababu if my boss cannot do what I do, then he needs me. Ananihitaji sana. In fact, ninaweza kusema ya kwamba to that boss, he is privileged to have me. Si ni kweli? Asipokuwa nami, na kuna watu wengi wameajiriwa ambao who hold institutions, companies hostage, because without them the company will run down. But friends, leo nataka kuwaeleza ya kwamba si kwamba Mungu anatuhitaji sana. It is not a privilege for God to have us in this ministry. It is not. Wakati mwingine tunapatwa na maringo sana. Watu wanajiinua sana as if God needs us so much. Ya kwamba bila sisi Mungu hawezi kufanya kazi. Let me tell you today, na hata wale wanatusikiza kwa mitandao na kutuona, ya kwamba hakuna kitu kama hicho. God does not need me so much. It is not a privilege for God to have me, but it is a privilege for me to serve together with God. And therefore, today, wachani niseme ni kwa nini ninasema ya kwamba ni fadhila kufanya kazi pamoja na Mungu. Mambo matatu ambayo nitataja, lakini nitataja mengine mengi. Kwanza kabisa ni kwa sababu ya jinsi Mungu alivyo. Because of who God is. It's true. Katika kifungu kile ukisoma na kwa sababu hatuna muda mwingi wa kukielezea, sikiza vile anavyoanza pale mstari wa 24, that the God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth. As simple as that. Huyu Mungu ni nani? Tunasema ya kwamba ni kupendelewa, tumependelewa. It's a privilege to serve with God considering who God is. Yeye ni nani? Unaweza fanya kazi na watu wengine wowote. By the way, kufanya kazi na mimi is not a privilege kwa sababu mimi ni binadamu tu. Lakini ukitazama Mungu ni nani na jinsi alivyo, Pauli anasema ya kwamba huyo Mungu ni Mungu ambaye ni muumba wa ulimwengu wote na kila kitu kilichomo kwenye ulimwengu. Now that is the God we are talking about. Si mkubwa yeyote, Si miungu ingine ambayo inaabudiwa na watu ambayo haiwezi zungumza, haiwezi kuongea, lazima iinuliwe ndio itolewe mahali pamoja na kwingine, haijui matatizo ya watu. We are talking of a God who is the creator of the world and everything that is in it. Na anasema huyu Mungu, sikiza jambo lingine kumhusu, that he does not live in temples built by human hands. Ni huyu Mungu tu ya kwamba haishi kwenye hekalu ambazo zimetengenezwa kwa mikono ya binadamu, kwa sababu hawezi akatoshea. Hawezi ukamfugia mahali ukasema ya kwamba sasa wewe Mungu hapa ndipo utakapoishi. He's not that type of God. Sikiza kitu kingine anasema. Anasema, and he is not served by human hearts. Huyu Mungu tu ambaye ametupa nafasi, ametutunukia fadhila za kufanya kazi pamoja na yeye, hata kabisa hawezi kufanyiwa kazi kwa mikono ya binadamu. Na unajua ni kwa nini? Because he does not need anything from us. Sasa huyu ndiye Mungu tunayesema, huyu Mungu ambaye ametutunukia nafasi ya kufanya huduma na yeye, it becomes a privilege because of who he is. And I wish I could talk more about who God is. Lakini najua ya kwamba mnajua Mungu jinsi alivyo. Jinsi alivyo. Lakini huyu Mungu ni muweza yote, hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda. He is that powerful. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutimiza jambo lolote analotaka litimie bila usaidizi wa mtu yeyote. He is capable of achieving everything by himself. He is all sufficient. He does not need anything from any one of us. Huyo ni Mungu ambaye tunatumika pamoja naye. Ni Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kufanya huduma hii pamoja na yeye. And that is why it is a privilege to serve with him. Lakini pia tukifikiria vile binadamu walivyo, mtu ni nani? Mtu ni nani? Na nafikiri sitaki kuelezea sana sana binadamu ni nani. But comparing who man is with God, nafikiri hatuwezi sema mengi. It's just a privilege to serve with him. Man is a sinner saved by grace. Na katika wokovu huu hakuna kazi tulifanyia. Ni kutunukiwa tu tulitunukiwa. In fact, it is even a privilege to be a believer today. Huyu binadamu ni mtu ambaye hana nguvu. Man is powerless and completely dependent on God. Kwa sababu maisha yetu hatuwezi kuyaishi bila yeye. In fact, hapo chini anasema ya kwamba ni ndani yake tunaishi, ni ndani yake tunatembea, ni ndani yake. It is in him that we have our being. We are not independent of him. Hatuwezi kaa kando na yeye. Na hivyo ndivyo binadamu walivyo, ya kwamba kando na kwamba sisi ni wenye dhambi na kwamba hatufai, hakuna kitu tunaweza kumfanyia Mungu kikakubalika mbele yake, ni ya kwamba sisi bado ni wadhaifu, ya kwamba tu ni ndani tu ya Mungu tunaweza kuishi na kutembea, na ni ndani yake that we just have our being. Without God, man is nothing. Jambo la tatu, what makes serving with God to be a privilege? One, it's because of who God is. Two, it is because of who man is. But number three, it is because of the essence of the service. Ni kwa sababu ya jinsi huduma hii ilivyo. Ni kwa sababu ya jinsi huduma hii ilivyo. Huduma hii wakati mwingine pengine hatuielewi. Lakini na nimekuta ya kwamba katika kanisa siku hizi na katika Wakristo wengi, wakati mwingine tunang'ang'ania mambo yasiyo ambayo tunafikiria ndio huduma, lakini si huduma.
Let me tell you, having a position sio huduma. Kuwa na cheo sio huduma. But let's look at what this service is all about. What is its essence? Huduma hii ambayo tunafanya pamoja na Mungu ni huduma ya aina gani? One, this service entails the management of creation. The management of creation. Kazi ya kwanza na huduma moja ambayo Mungu ametutunukia ni kuchunga ulimwengu. Ni management itakuwa nini na Kiswahili? Ati nini? Oh, kumbe Kiswahili ni gumu hata si kwangu mpaka kwenu. It's simple management. Niyo, ni kuchunga, ni kutunza, sawa sawa. It's from in Genesis 2 verse 5. Kazi ya kwanza ambayo Mungu alimpatia Adamu ni kule kulinda na kufanyia kazi ule ama yale mambo aliyoyaumba, lile bustani la Edeni. The very first responsibility alipewa is that to take care of the Garden of Eden and everything that was in it. Na kazi hii wakati Adamu alipotenda dhambi haikuondolewa. It is still our responsibility today to manage the creation, to take care of it, to safeguard it. Ni kazi yetu. Na sasa tazameni ulimwengu jinsi ulivyo, alafu Mungu ametupatia nafasi ya kutunza ulimwengu huu na kufanyia kazi na kuhakikisha ya kwamba uumbaji huu utakuwa bora hata na zaidi, ya kwamba hatutauharibu, lakini tutaulinda na kuuchunga. Na kwa hivyo huduma ambayo tunafanya pamoja naye, na wacheni niwaeleze, wakati tunafanya kazi hii yote, Mungu hayuko mbali nasi, ako pamoja nasi, kwa sababu kuna mambo ambayo kabisa maishani haya hatuwezi kufanya kwa ulimwengu. Mungu ndiye ambaye mara nyingi huzuia mito isipite, kwa sababu anahakikisha ya kwamba inakaa kwenye mipaka yao. Mungu ndiye anayelinda mali yote na mambo yote yaliyo kwenye ulimwengu. Na sijui kama mnakumbuka ya kwamba ulimwengu huu na dunia hii tunayokalia ya kwamba imekaa juu ya maji. Si ni Mungu tu anazuia ya kwamba tusitumbukie. Mara nyingi ninapofikiria juu ya dunia hii ni kama tu tuko kwa meli kubwa. Mungu angetaka kutumaliza ni kuiachilia tu itumbukie, na tutaisha hivyo. Na kwa hivyo tuna kazi kubwa na jukumu ambayo tunaifanya na huduma tunayoifanya kwanza ni hiyo ya kwamba ni kuchunga, kulinda, kutunza uumbaji. Jambo la pili, huduma hii ambayo tunafanya pamoja na Mungu, it entails God's redemption plan for man. God's redemption plan for man. Ni kwamba hata tunapoutunza ulimwengu, dhambi zilipoingia, Mungu alianzisha huduma ingine ya kuwaokoa wanadamu kutoka kwa dhambi na ili warudi mahali walipaswa kukaa. Na kwa hivyo Mungu anatuhusisha si tu katika kutunza ulimwengu, lakini pia katika mpango wake wa kuwaleta watu kwake tena, kuokoa binadamu walioingia kwa dhambi, na Mungu akatupendelea zaidi hivi kwamba tunaweza kutumika katika ile huduma ya kuwaleta binadamu kwa Mungu tena, katika ile kazi kubwa ya kuwaelezea binadamu jinsi upendo wa Mungu ulivyo mwingi, kuwaelezea binadamu jinsi ambavyo wokovu upo kwa ajili yao. Na katika ile that redemptive plan, Mwenyezi Mungu ameonelea ni vyema, ametupendelea hivi kwamba alituachia ile tunaita the Great Commission. Sisi tunahusika kwenye missions and evangelism, na ni kazi yetu. Si kwamba Mungu hawezi kufanya missions and evangelism. Tumesema tukumbuke Mungu ni nani. Kama Mungu angependa kuokoa ulimwengu, hanihitaji. Hanihitaji.
Anaweza yeye mwenyewe kuzungumzia watu na sauti yake na kila mtu akaokoka. Anaweza, si ako na malaika maelfu. Anaweza kutuma malaika wake na waende kwa kila mtu, na wewe ukikutana na malaika itakuwaje ya kwamba hauwezi ukaokoka? Na wacheni niwaeleze, Mungu ni Mungu, lakini ameonelea ni vyema atuachie kufanya umisheni na kwenda kuhubiria watu na ili waje kwake. He has found us. It's just a privilege ya kwamba tunaweza husika katika mpango huo mkuu sana wa kuwaleta binadamu kwa Mungu. Lakini pili, katika hilo tu, the redemption plan. Pili, si tu kuwaleta kwa Mungu, lakini anatupatia tu nafasi, the privilege of building the body of Christ. The privilege of building the body of Christ, which is discipleship. Ametutunukia hiyo nafasi, si tu kuwaleta kwake na alafu tunawaacha, lakini anatupatia nafasi ya kujenga kanisa, kuwakuza wale waumini na ili wakafanyike kile Mungu anavyotaka. It is a privilege. Let me tell you, God is God. Anaweza kuokoa na papo hapo akafanya mtu kuwa mtu mzima maishani mwake mwa kiroho. He can make everybody mature within a blink of an eye. Anaweza kufanya hivyo kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini look at this. Badala ya kufanya hivyo hata akiwa Mungu, akatupatia nafasi ya kukaa chini sisi kama waumini, tulee Wakristo, tuwakuze wawe watu wazima. It is a privilege to build the body of Christ. Na kwa kazi yote tunayoifanya, maombi yangu ni kwamba unapoifanya ujiulize ni kipi unachokifanya katika hili jambo, the redemption plan of man. Lakini do you know jambo lingine Mungu ametupatia ambalo it's still a privilege, by the way. Kufanya umisheni ni privilege, kukuza kanisa la Mungu ni privilege. Do you know the third thing, na najua ndilo tunafanya leo sana, financing the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anahitaji tutoe pesa? Nyinyi hamfikiri ya kwamba hilo kanisa tunataka kujenga, Mungu anaweza kusema let there be a church? Lakini ametutunukia nafasi na ili tutoe mali yetu na tulijenge kanisa. And you know, the funny thing ni kwamba tunapofanya hivyo bado tunapata baraka. Ametupa nafasi kuwa the kingdom financiers. Na si kwa sababu yeye hawezi. By the way, Mungu hata anaweza kutuma mtu kutoka kule kwa geta kuja na pesa zote tunahitaji. Anaweza tuma malaika akazileta hapa kwa madhabahu, tuchukue twende tujenge. Anaweza tuma watu huko mkute kesho kuna kanisa. Mungu ni Mungu. Kuna kanisa moja ninajua mahali na ni kanisa nimehudumu, wakaanza kujenga kanisa, wakalijenga, wakalijenga, lakini ikafika mahali mwenye aliwajengea hakujenga vizuri. Alipowekelea mabati, kanisa likakaa kama linabomoka. Na wakashindwa watafanya, na wametumia mamilioni ya pesa. Katika kuduaa kwao, najua Mungu alituma nani? Muhindi, an Indian. He was not even a believer in Christ. Akakuja akatazama lile kanisa, akawaambia nitawatengenezea without a penny. Na mnataka kusema Mungu si Mungu? Akitaka kufanya, lakini he has given us the privilege to finance the kingdom. Unapotoa pesa zako, please usitoe kama kuna mauchungu. It is only a privilege to give this money. Otherwise God can bring it himself. Na hatuhitaji, you do know, hebu kumbuka pale juu alisema, sikiza, tulisoma tukasema verse 25 anasema, and he is not served by human hands as if he needed anything. Sikiza sasa, because he himself gives all men, kitu cha kwanza life, kitu cha pili breath, Kitu cha tatu, everything else. Sasa ni kipi ulicho nacho chako? It's only given by God. Hatuna, tunapotoa tukumbuke ya kwamba tumepewa pia. Tukumbuke it is only a privilege. Kama anaweza kutupatia, then ni kipi kingine hawezi akafanya? Anaweza kutuambia tukae kando, I'm going to provide for this. But today it is a privilege to finance the kingdom. It is a privilege to use your resources for the kingdom. Kwa sababu si kwamba Mungu anahitaji, but he has given you the privilege. Lakini wacha tuende jambo la tatu, what this service entails. Kwanza tumesema it is managing the creation. Pili tumesema it's getting involved in God's redemption plan of man. Then number three, na katika hiyo redemption ndio nimeleta hayo mambo matatu, the mission and evangelism, the building of the body of Christ, na namba tatu nimesema financing the kingdom. Lakini namba tatu, he has also given us this service, which is also a privilege, entails engaging in spiritual battle. Now that is not funny, si ndio? It's not so sweet to say it. Lakini Mwenyezi Mungu katika huduma hii, which is a privilege to do it with God, ametupatia nafasi ya kupigana katika vita vya kiroho. Being part of it. The service includes spiritual combat. Na Mungu ameonelea ni vyema ya kwamba atusajili katika vita hizi. Si kwamba Mungu hawezi kupigana na shetani akammaliza. It will be like a flicker of an eye, na shetani hayupo. Lakini Mungu amemwachilia tu na ametuokoa, and he has enlisted us into this service na ili tupigane vita hizi. Tunaomba huku na kweli Mungu ana uwezo wa kumuyeyusha shetani awe hayupo tena, but he chooses not. He allows us to get into the battle. Ephesians chapter 6 verse 10 to 18 describes the battle that we are in. Na inaelezea vizuri sana kwa sababu ni kweli tuko kwenye vita na Mungu amekubali ya kwamba katika mambo mengine yote yanayofanyika kwenye huduma hii tunayoifanya pamoja naye, kuna vita. Lakini tushukuru Mungu ya kwamba ako pamoja nasi hata tunapopigana vita. In fact, in Ephesians chapter 6 verse 10, kazi yetu katika ile vita ni kusimama imara, kuweka zile zana za kivita, that we put on the full armor of God and then take our stand. Sijui kama huko ni nafasi ya kupigana, tunaweza sema tuko kwa vita bado, kama kazi yetu ni kuvaa silaha na kusimama. Lakini hivyo ndivyo Mungu anataka, kwa sababu tusiposimama pale hakuna vita ambayo tutashinda. Unaposimama imara wakati kuna vita, kuna misukasuko, lakini umejihami vizuri na umesimama mahali pako, then Mungu ana nafasi ya kupigana vita na tukaweza kushinda. Si mnakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Waamaleki, na Musa akaenda kwenye mlima, kazi yake ni kusimama pale kuomba, kuinua mikono, na kule chini watu wanashindana, si ndio? Na wakati mwingine, na Biblia imetuita, na katika vita hizi tunaitwa kukaa wakati mwingine kama Musa. Ukae mahali pako, uinue mkono na uruhusu Mungu apigane vita. Biblia inasema Musa akiweka mikono yake chini wanashindwa. Is it not a privilege ya kwamba ukiinua mikono yako Mungu anatenda kazi? Lakini wakati mwingine ni kwa nini haifanyiki? Pengine ni kwa sababu hatuko mahali panapofaa. Na it is a privilege to be part of the spiritual battle. It is a privilege.
Wakati tunaona Mungu akipigana vita, na hata kwa mfano wakati huu kanisa limeingiliwa, lakini tukisimama imara na tusimame mahali ambapo tunapaswa kusimama, na tunaona ushindi wa Mungu, hata wakati watu wanasema mambo yasiyofaa kuhusu kanisa na waliookoka, then tunashukuru Mungu kwa sababu we are there. Mungu atutumie. Lakini jambo la nne ambalo what entails this service, hii huduma ambayo tumeitiwa, tumetoka kwenye managing the creation, getting involved in God's redemption plan, engaging in spiritual battle. Lakini jambo la nne, it is the future judgment of the nations and the angels. The future judgment of the nations and the angels. Na nilikuwa nikisoma nikitayarisha mahubiri haya, nafikiri kitu kilichonifurahisha, I think Mungu ametupenda zaidi. Ile tuna Kiswahili nasema ni kipendeleo, ukweli ni kipendeleo. Kwa sababu Mungu ametupenda kiasi hicho ya kwamba tukipigana vita hizi tumalize, then jambo linalotugojea, and this is why I'm calling it the future, ni kwamba tutaweza kuhukumu mataifa. 1 Corinthians chapter 6 verse 2 and 3, na pengine thank you so much. Or do you not know that the Lord's people will judge the world? Maybe you did not know that. Eh? Sasa ni vyema ujue ya kwamba siku itafika tutakaa kwenye viti vya enzi vya hukumu and will judge the world. And look at the other thing. And if you are to judge the world, are you not competent to judge trivial cases? Then hebu teremka hiyo ingine. Number 3, do you not know that we will judge angels? Praise be to God. Sasa si Mungu ametupendelea zaidi that this is part of what is awaiting us after this life, and we have faithfully lived with God and we have served with him, na tumehudumu pamoja naye very faithfully, then finally tukiwa pamoja na Kristo tutahukumu mataifa na pia tutapata nafasi ya kuhukumu malaika. Na malaika hawa ukiangalia vizuri utaona ya kwamba kuna wale malaika waliotenda dhambi, si mnawajua, pamoja na shetani. We'll get the privilege to judge them. And still tukiwa pale, wasomi wengi walikuwa wamesema ya kwamba itakuwa pia nafasi ya kwamba wale malaika wengine ambao hawakutenda dhambi ni kama watakuwa watumishi wetu, watakuwa wakitutumikia. Lakini kwa wale waliotenda dhambi, basi tutapata nafasi ya kuwahukumu. Now, is it not a privilege then ya kwamba Mungu ametupa nafasi ya kutumika pamoja naye up to the last, wakati ambapo sisi tutakutana naye ana kwa ana na tuishi pamoja naye milele milele? It is a privilege. Sasa watu wa Mungu, ni vyema niseme ya kwamba Mungu ametutunukia fadhila, ametupendelea zaidi na akatufanya na ili tuwe wafanye kazi pamoja naye tukiwa hapa ulimwenguni. Na katika huduma hii basi ni vyema tunapoifanya na tukiangazia na kukumbuka hayo mambo ambayo tumeyazungumzia, jinsi ambavyo Mungu ametupatia nafasi ya kufanya kazi. Tumesema ni vyema kukumbuka Mungu jinsi alivyo. Tunapofanya huduma hii, just remember who God is, ya kwamba tusijiinue. Tukumbuke ya kwamba anaweza kufanya kazi hii bila sisi. He is capable of doing it. Lakini he has given us the privilege to serve him and to serve with him. Tukumbuke sisi ni kina nani? Binadamu tu. Hatuna uwezo, lakini Mungu ametukubalia tu. Ametukubalia tu, ametupenda hivi kwamba ameruhusu tufanye kazi pamoja naye. Kuna wakati ambapo unaweza itwa kufanya kazi mahali, ukikumbuka wewe ni nani, uone ya kwamba it's just a privilege. Ni kupendwa tu, umependwa. Actually umefanyiwa mapendeleo kwa sababu hukufaa. Today Ukiitwa na president uende ukafanya kazi pamoja naye, I'm sure hata kama kuna mambo mengi yanaendelea, kufanya kazi hapa kwa hapa na president si mchezo. Unajua watu wanang'ang'aniaga kukuja karibu naye. Na je, kufanya kazi pamoja na Mungu ambaye ni Mungu wa miungu, kufanya kazi na Mungu huyu ambaye ni muumba wa kila kitu katika ulimwengu huu, na ametupatia hiyo nafasi. Ni vizuri kukumbuka jinsi ambavyo huduma hii ilivyo. Tunapoifanya pamoja naye, tukumbuke ni huduma ya aina gani ametupa nafasi, na ili tukaweze kutunza na kulinda ulimwengu wote, uumbaji wote. Tukumbuke ya kwamba ametupatia nafasi kuhusika katika mpango wa kumwokoa binadamu. Ametupatia nafasi kufanya umisheni na kuhubiri, kuleta watu wengi katika zizi lake. Ametupatia nafasi kujenga mwili wa Kristo. Si kwa sababu hangeweza kujenga, lakini he has given us an opportunity to build the body of Christ. Lakini tatu, tukumbuke ya kwamba pia ametupatia nafasi to become the kingdom financiers. Tutoe mali yetu na vitu vyetu vyote na ili tukafanye kazi yake. Si kwa sababu hawezi kutoa hizi vitu zote, but he's only giving us the privilege to do it. Na sasa tukumbuke ya kwamba it's also a privilege katika huduma hii kuwa ya kwamba sisi tuko katika kupigana vita vya kiroho. We are part of the army. Mungu anataka kututumia na ili kazi yake ikatendeke, na vita ambazo zimo ulimwenguni vya kiroho, ya kwamba tuweze kupigana na tuone ushindi. Na Mungu ametusajili wote katika vita zile, kwa hivyo hakuna kutorokea. Na nne, tukumbuke ya kwamba kinachotugojea ni nafasi. It is the privilege to judge the nations and to judge the angels. Na mimi nitataka kuwepo. Mimi ninataka kuwa hakimu siku moja. Najua sijasomea, lakini nataka kukalia kwenye kiti cha hukumu, kwa sababu nitafanya kazi vyema. So ni kipi kitatusaidia na ili tunapofanya huduma hii ili tukaifanya jinsi ilivyo, and considering that it is a privilege, very quickly mambo matatu tu ambayo nitamalizia nayo. Three things ambazo they are very necessary tunapofanya huduma hii. Please, let's do it out of our knowledge of God. Wachani tuifanye kwa jinsi ambavyo tunamjua na kumfahamu Mungu. Ikiwa tutakumbuka ya kwamba ni fadhila, tumependelewa zaidi, ni vyema tumjue Mungu zaidi. Utaweza kuifanya vyema if you can come to know God and know him very well. Na wacha niseme hivi, kama hujaokoka, the very first step ni kujuana na Mungu kama mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo chanzo. Hauwezi kufanya huduma na Mungu ikiwa hujamjua kama mwokozi wa maisha yako. Alafu tunapomjua kuanzia pale, let us grow in the knowledge of Christ. Let us grow in the knowledge of God. Tumjue na tumfahamu, na hivyo tutaweza kufanya huduma hii hata na vyema zaidi. Jambo la pili, tunapofanya huduma hii na kukumbuka ya kwamba it is a privilege, let us do it out of love for him. Wacheni tuifanye kwa sababu tunampenda sana. Ni kweli tunamjua, na ukimjua vyema hata utaweza kumpenda na zaidi. Let us love God with all our being. Ninapofanya huduma hii na hata leo tunapotoa mali yetu kwa sababu ya kanisa hili tunataka kulijenga, let us do it out of our love for God, remembering it is a privilege. Wacheni tumpende na tufanye kazi yake hata bila kuzuiwa na chochote. Tusikubali kipigamizi chochote maishani mwetu. Let us love God and love him deeply. Lakini jambo la tatu, tunapofanya huduma hii, wachani tuifanye because of our honor for him. That we honor him so much. Tunamheshimu sana huyu Mungu. Hatuna nafasi ya kusoma sana, lakini in Proverbs chapter 3 verse 9, Na ukitaka unaweza kusoma. Biblia inasema ya kwamba tumheshimu Mungu na mali yetu na malimbuko yetu. So tumheshimu Mungu. It's important. The Bible says, honor the Lord with your wealth, with the first fruit of all your crops. When you give, unapotoa mali yako, it's a sign of honoring God. Now, najua kumekuwa na a lot of debates juu kama tunapaswa kutoa kwa kanisa na watu wengi wakisema mambo mengi juu ya fungu la kumi na sijui sadaka sijui nini. But let me tell you, God requires us to honor him with our wealth. Na kwa sababu si yeye ndiye ametupatia, then kama hatutamrudishia, kama hatutatoa mali yetu, then what are we saying? We are simply dishonoring God. Na kwa hivyo wachana na wale wanafanya porojo. Hamtoi kwa sababu ya mchungaji wenu ana wazee wa kanisa. And if that was your thinking, then let me tell you today, we give because we are honoring God. Na kama kutoa kwako si heshima ya Mungu, wachana nayo. Kwa sababu hautapokea baraka, haitakusaidia. Toa kwa sababu unamheshimu Mungu. Hivyo ndivyo Mungu amesema in Proverbs 3:9. In 1 Corinthians 6:20, Biblia inasema pia that we should honor God with our bodies. I've been thinking of this. Kwa ufupi, unajua Mungu anasema nini? Ya kwamba tumkabidhi kila kitu. Our wealth and our, if you give God your body, ni kitu gani ambacho umebakisha? Romans chapter 12 verse 1 and 2 inasema vizuri sana ya kwamba tutoe miili yetu kama dhabihu. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Sasa kama utamtolea Mungu mwili wako kama dhabihu, then ni kitu gani ambacho umebakishwa kiwe chako? Literally nothing. So in order for us to honor God, then we must give everything that belongs to us. Na usibakishe utajiri wako na mwili wako. And friends, ni wakati mzuri ya kwamba tujiachilie kwake Mungu, kwa sababu it is a sign of honor. So zile hadithi zingine zote na porojo zote zinafanywa na watu, usisikize hizo. Kuna watu ambao hawataki kutoa mali yao. There are people who are so stingy. Hata kumpatia Mungu na ni yeye amewapatia, hawataki kumpa. Wachana na hao. Let's honor God with what we have. And as we do that, as I finish, it's a privilege that God has given us to serve with him. Kwa haya yote ambayo tumezungumzia, si kwamba Mungu hawezi akafanya peke yake. Hanihitaji, hakuhitaji, hahitaji mali yetu, lakini ametupatia nafasi na ili tutumike pamoja naye katika ujenzi wa ufalme wake. Na tunapofanya hivyo, if only we remember that it is a privilege and that we serve him hivyo, kwa sababu tumemjua vizuri, kwa sababu tunampenda, kwa sababu tunamheshimu, then our service will be done willingly. Tutaifanya tu kwa kupenda, hakuna kusukumwa. Naamini ya kwamba katika fundraise ya leo hakuna mtu anasukumwa, ya kwamba you are not being forced into doing it. You will do it willingly, remembering that it is a privilege. Nafikiri hiyo ndio ninataka tukienda nyumbani, hata ukilala, ukiamka, ukioga, ukifanya nini, ukipika, ukumbuke it is a privilege to do what God wants you to do. We will do it willingly. We will be ready to offer everything out of free will. Mchungaji hawasukumi, but you are doing it voluntarily. We will do it generously. Hata tunapotoa mali yetu hapa, we will give generously kwa sababu it's a privilege. God can give all that we need for this church, but he wants you to give as a privilege. Just be ready to give everything that you have as God directs. And then let's give cheerfully. Usipeane kama unaumwa, whatever utapeana kama unaumwa, we wachana nayo. Because hiyo utataka kusema ni yako, lakini Mungu nasikia uchungu nikikupatia. If you are going to feel that way, then don't give. The Bible says that God loves a cheerful giver. And that's it. Na kwa sababu tunajua ya kwamba ni tumependelewa tu, ni mapendeleo imefanyika na ili tukafanya kazi hii. Then let's do it. Let's do it willingly. Let's do it generously. Let's do it cheerfully. Just reminding ourselves who God is. Sasa Mungu atubariki tunapofanya kazi hii kuanzia hapa na kuendelea. In everything you do, in everything I do, let's be reminded that it is a privilege to serve with God. God bless you so much. Amen. Okay, thank you.
Asante sana katibu kwa ajili ya kuletea ujumbe huo. It's a privilege to serve with God. Amen. Amen. Ya kwamba umetuni.